Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yanga, yani mashabiki walishaziona dalili mapema kwamba huyu kocha tunashinda, lakini hatushindi kwa ushawishi, hatuchezi mpira mzuri ndani ya pitch, hatuioni Yanga yetu ya pengine labda miezi miwili mbele ikiendelea kuwa tishio kiwanjani. Mashabiki wakagundua iko kitu na wakahitaji uongozi wa klabu yao ufanye mabadiliko ya mapema, ila viongozi wametia ngumu, wamekataa kusikiliza au kufuata matakwa ya mashabiki. Ni jambo zuri kwa sababu viongozi wao ndio wanajua wamezungumza nini na mwalimu ambaye wako naye, wanajua walichoelezana kwenye mikataba yao, aliwapa malengo yapi na Yanga walimpatia malengo yapi Romain Folz, wao ndio wanafahamu. Mashabiki ni watu ambao ni watumiaji wa mwisho, kwamba shabiki ataenda uwanjani, atashuhudia mchezo, na kazi ya shabiki ana kazi mbili tu, kushangilia na kuzomea. Wakati timu inafanya vibaya, usitarajie shabiki ashangilie, atazomea, atatumia lugha yoyote anayoweza kutumia yeye kuonesha kwamba haridhiki, hafurahishwi na kinachoendelea. Shabiki endapo timu yake inashinda, ataisifu kwa kutumia maneno ya kila aina kuonesha kwamba ninafurahi, ninaridhishwa na kinachotokea. Walichokionyesha mashabiki wa Yanga ni kutoridhishwa, ni kutofurahishwa na jinsi timu yao inavyocheza kiwanjani. Wakatoa maoni yao kama mashabiki, tuseme baadhi ya mashabiki wakatoa maoni yao na yakasikika, na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alikiri ya kwamba tumewasikia mashabiki, uongozi unafanya tathmini, ukijiridhisha kama inapaswa kuwa hivyo wanavyodai wao, basi watachukua hatua, lakini haijafanyika hivyo. Tunamuona bado yuko pale, japo siku mbili zilizopita kaletewa msaidizi Mabedi
Malawi huyo.
ambaye ana CV pia nzuri, yaani kwa viwango vyake Mabedi anastahili kuwa kocha mkuu na si kocha msaidizi. Kwa waliosoma Cuba au maprofesa wenzangu, maana mimi saizi ni profesa, nikitumia profesa wangu ni kwamba ni kama tayari kocha Romain Folz ndani ya Yanga hana majukumu tena ya ukocha. Akilini mwangu ninakataa kukubali kwamba Mabedi anakwenda kumpangia koni Romain Folz kwa uwezo wake. Mabedi amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi, amewahi kucheza kwa mafanikio Afrika Kusini, amekuwa kocha, amefanya vizuri. Kwa hiyo sitarajii. Kilichopo ni kwamba Romain Folz ndani ya Yanga hivi sasa amebaki ni kama kivuli. Majukumu makubwa atakayokuwa anayatimiza kiufundi ndani ya club ni Mabedi. Romain Folz atabaki on papers ni head coach, assistant coach on papers atakuwa Mabedi, lakini kwenye majukumu kiutendaji, shughuli zote za klabu atakuwa ni Mabedi. Kwa hiyo Yanga kuendelea kumkumbatia Romain Folz naona ni kama bomu. Yaani hivi sasa Engineer Hersi kuna bomu anatembea nalo. Bomu lenyewe ni kocha Romain Folz, kwamba ikifika wakati ambao timu haipati matokeo mazuri zaidi, juzi wamepata sare tu alama moja pale Mbeya, wamelalamika. Vipi ikitokea amepoteza mchezo? Na wakati huo walishatoa maoni yao nyuma kwamba huyu hafai, leteni mwingine. Viongozi wakatia ngumu, wakashupaza shingo zao. Vipi wakianza kudondosha alama tatu tatu, kuna shabiki atakuja kuwaelewa au viongozi wa Yanga watatoka mbele kuwaeleza kitu gani mashabiki? Shabiki atakuwa na pointi yake moja tu kwamba sisi hizi dalili tuliziona mapema, tulianza kuona mawingu kabla mvua haijaanza kunyesha leo. Kwa hiyo mvua imenyesha leo, nanyi ndio mnaungana na sisi kuchukua hatua ambazo mmekuja kuzichukua. Kwa hiyo Romain Folz anaungana na Mabedi kwenda kuikabili Strikers ya Malawi. Sio mchezo mwepesi. Hawa unawazungumzia ni mabingwa mara 9 kwenye ligi yao. Wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Malawi mara 5. Na mwaka 2023, labda nikukumbushe wewe na watazamaji wako, Waliweza kucheza hatua ya awali kutafuta nafasi ya kutinga makundi ya kombe la shirikisho, ndio wakakutana na Stellenbosch. Hawakufanikiwa kufuzu pale, walipoteza michezo yote miwili kwa maana ya nyumbani na ugenini. Nyumbani walifungwa mabao 3-0, ugenini wakafungwa mabao 5-0, aggregate ya mabao 8, hawakupata bao hata moja. Lakini ukirudi kwenye ligi yao ya Malawi, wao ni miongoni mwa timu ambazo zinaibeba ligi yao. Kama wamefanikiwa kuchukua makombe 9 ya ligi, basi sio timu mchekea, ni timu nzuri. Na hawa ni timu ambayo ina uchumi mzuri pia, kwa maana ya nguvu ya kipesa wanayo. Ni timu ambayo inamilikiwa na benki ya Malawi na jina lao la utani wanaitwa The Bankers. Sasa Yanga wasiende kwa kurupukia, pengine The Bankers wanaweza kuwa na benki ya mabao, si ndio? Bankers bana, wao ukute kama wana benki ambayo inahifadhi pesa, si ndio? Basi labda kama timu yao pia ni The Bankers, labda inatunza, inamiliki benki ya mabao. Yanga wasije wakakurupuka wakakutana na lundo la mabao kwa wananchi. Hawa The Strikers ni miongoni mwa timu ambayo ina uchumi mzuri kama nilivyokuambia, inamilikiwa na benki. Yaani ni kwa mfano hapa Tanzania tuwe na timu alafu inamilikiwa na BOT, yani tu BOT FC. Ndivyo ilivyo kwa Silver Strikers ya Malawi. Uchumi wao ni mchumi mzuri sana, kikosi chao ni cha kiushindani na wanatarajia pengine mambo makubwa zaidi kwenye michuano ya Afrika baada ya kushindwa mwaka juzi 2023 dhidi ya Stellenbosch wakatolewa. Pengine wameendelea kuboresha kikosi chao, kujenga na kujenga, na mpaka hivi sasa tunawaona wanapambana kutafuta nafasi ya kutinga walau hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga watakwenda kukutana na mchezo mwepesi, watakwenda kukutana na changamoto kubwa. Yanga huko nyuma tumeshuhudia ikitoa vipigo vya maana zaidi. Tulishuhudia walicheza na CBE mwaka jana, mchezo wa hatua ya kwanza, mchezo wa kwanza wakaifunga mabao 1-0, mchezo wa pili wakaifunga mabao 6-0. Walipofuzu kwenda hatua inayofuata wakakutana na Vital O ya Burundi wakaifunga mabao 10-0. Yanga akafuzu kwenda makundi akiwa na mtaji wa mabao 17 pasipo kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Mpaka hivi sasa Yanga kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza au mchezo wa hatua ya kwanza, hatua ya awali, amefunga mabao 5. Amewafunga Wiliete Bengu. Mchezo wa kwanza ugenini kashinda mabao 2, mchezo wa nyumbani kashinda mabao 3. Jumla mabao 5-0 pasipo kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Kwa hiyo Silver Strikers wastarajie kukutana na kazi nyepesi mbele ya wananchi. Japo timu yao haichezi vizuri, lakini hawachezi vizuri wanashinda. Na kwenye timu zote pamoja na za shirikisho kutoka Tanzania, kwa maana ya Azam FC, kwa maana ya Singida Black Stars, mweke Simba mwenyewe huku klabu bingwa na Yanga. Yanga ndio timu pekee ambayo imefuzu kwa idadi kubwa ya mabao, na ile pesa ya mama Yanga ndio ameondoka na hela nyingi zaidi kuliko timu zote. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inapenda kuweka rekodi. Sioni wakikubali kuchafuliwa rekodi yao mbele ya Silver Strikers. Sioni hilo likienda kutokea. Yanga wanapenda kuweka rekodi na Yanga ni wapenda sifa. Yaani ukimsifu Yanga kwamba aisee, msimu ulioisha mmefanya vizuri sana, msimu unaokuja ni balaa. Hiyo ndio Yanga ya Engineer Hersi, hiyo ndio Yanga ya GSM. Ukiwasifu kwenye moja wanakuletea 2 na 3 pengine na kuendelea. Kwa hiyo tutarajie Yanga baada ya msimu jana kumaliza kinyonge, watani wao wakafanikiwa kwenda fainali ya shirikisho, mtaani hawakuishi kwa raha. Hawakuwa na amani mtaani, mashabiki pamoja hata viongozi wenyewe wa club. Msimu huu wanahitaji kurekebisha hilo. Sasa huwezi kupiga hesabu za kufika walau nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kufika fainali, kuchukua ubingwa kabla hujavuka hatua hizi za awali kwenda hatua ya makundi. Ukitoka makundi, piga hesabu za kwenda robo fainali. Ukitoka robo fainali, piga hesabu za kwenda nusu fainali. Ukifika nusu fainali, piga hesabu za kwenda fainali. Ukifika fainali, Weka malengo ya kuchukua ubingwa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.